Hii ni moja kati ya story zinazo trend kwa sasa mtandaoni. Show ya Februari 20 Jumanne hii kule London katika arena inaitwa Eventim Apollo, ambapo ni katika tour ya Omay Lay Boy Alone Tour. Kuna huyu hapa mrembo ambaye alikuwa amekwenda kushuhudia show hii pamoja na mpenzi wake. Huyu jamaa unayemuona hapo mwenye kofia ndio mshikaji wake, mpenzi wake wamekwenda pamoja. Inaonekana kwamba huyu mrembo ambaye jina lake ni Fafa ni shabiki mkubwa sana wa Omay Lay. Kwa hiyo muda wote wakati show inaendelea amepagawa, ananyosha mikono, anatamani sana aende pale au aonekane Omay Lay amuite. Uzuri basi ilikuwa bahati yake siku hiyo, Omay Lay akamuona akampandisha juu, halafu kilichofuata kilikuwa ni hiki ambacho nakiona hapa, wakicheza kimahaba kama ambavyo unaona, anamgeuzia hivi makalio, jamaa anamshika na hii hapo akagusanisha kwa mbele hivi, basi arena ikawa imelipuka kwa shangwe pale. Lakini ambacho Omay Lay na huyu mrembo alikuwa wajui ni kwamba boyfriend wake alikuwa huku anaumia sana katika hadhira iliyokuwa inamtazama. Kaumia kweli kweli. Alafu ndio hivyo sasa, Omay Lay mwenyewe halazi damu, kaendelea kumchezesha mtoto pale na vitu kama hivyo. Baada ya hii show kuisha, hii hapa ni video ambayo inaonekana ambapo wametoka sasa nje, alafu huyu mrembo yuko na washikaji zake, ni kama wanamwambia kitu hapa, alafu yule jamaa ni kama kaondoka hivi. Kwa wengi wanasema kwamba penzi lilifia hapa. Ndio hivyo, wamekwisha break up kwa mujibu wa story nyingi ambazo zimeandikwa huko mtandaoni. Hiki ni kitu ambacho huyu jamaa hajapenda kufanyiwa hivi na mpenzi wake mbele yake, akimwona anavyochezewa na Omay Lay. Kingine ni kwamba kuna huyu jamaa ambaye ni maarufu sana huko nchini Marekani, ambaye maarufu zaidi kwenye Twitch, anaitwa Kai Cenat. Alimtafuta huyu mrembo ili aweze kumhoji. Fafa akawa amemwambia kwamba ili amhoji inabidi amlipe kwanza pesa aweze kuchangia na kushare story yake. Sasa hii hapa ndio ilikuwa ni reaction yake Kai, kwa nini huyu mrembo ameomba pesa. Lakini nimesoma comments, wengi wanasema kwamba huyu msichana yuko smart sana kwa sababu anajua hii itampa views na yeye atabaki na nini. Kwa hiyo nilipe ili tuweze kwenda pamoja. Swali kwako mwana SnS, girlfriend wako akikufanyia hivi, akacheza na msanii ampendaye mbele yako, utachukua uamuzi gani? Niambie katika sehemu ya comment.
I said, let me know if you want to talk on stream to tell your side of the story. She said, hi, thank you for reaching out. I'm definitely interested in collaborating with you. However, I'd appreciate it if we could discuss compensation for my time and my contributions. Wait, wait, hold on. Wait, bitch! Compensation? Huh? Nah. She moving like Kim. What the f?
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SnS.